الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر الأحبة الحاضرين، بارك الله فينا وفيكم، وحفظنا الله وإياكم، ودافع عنا كل سوء ومكروه. Ndugu zangu tuliohudhuria katika majlisi hii ya kheri kwa ajili ya kushuhudia akdi za vijana wetu. Hapa pana vijana wawili wanaooa hapa, lakini mmoja ni mtoto wetu, mtoto wa ndugu yetu, kaka yetu, shekhe wetu, Sheikh Abu Hashim Abdul Qadir Hashim Al-Musawa, na mwingine ni mwanafunzi wetu. Ndio taarifa hiyo, miongoni mwa wanafunzi wetu katika maahidi zetu hizi, lakini wanaoa nyumba moja. Kwa hiyo msilisahau hilo. Sheikh Abu Hashim tumjua sisi siku nyingi sana. Mimi nafurahi kuwa wakati Sheikh Abu Hashim akioa, mimi nilihudhuria katika harusi yake. Wakati akioa ndo aoa sasa, amuoa Ummu Hashim, nilikuwepo katika harusi yake. Na leo mtoto wetu Hashim aoa, na mimi nimehudhuria katika harusi ya Hashim. Si haba, lakini ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni tambihi hiyo kuonyesha kwamba ushahama kutoka hali moja unakwenda kwenye hali nyingine, si mtoto tena. Wanasallallahu almazida min fadlihi. Na hivi ndivyo umri unapokwenda. Sitaki kuzungumza kwa kirefu kuhusu upande huo, lakini mimi nitapenda katika wakati huu, kwa sababu akdi itafanyika baada ya salati al-isha, na nimeambiwa mimi ndiye nitafunga pazia hili, kwa ni dakika kadhaa hivi. Nilikuwa nizungumze kidogo tu, lakini kwa kuwa nina dakika nyingi, nitapenda kushirikiana na nyinyi katika wakati huu kwa hadithi nzuri tu, miongoni mwa ahadithi zinazotilia nguvu maneno mengi yaliyozungumzwa na wazungumzaji waliotangulia. Ni kisa, lakini katika vile visa vya kweli. Nishawahi kukizungumzia akthar min mara katika munasabati mbalimbali. Ni kisa au hadithi ya Ummi Zar'i. Nitaitaja kwa ikhtisar, na mara nyingine maneno mengine pensi yafanyie tarjama. Hadithi ina maneno mazito mazito hivyo matamu, lakini na mafundisho ndani yake. Hadithi hii wameitaja maimamu wa hadithi kama al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, al-Imam Muslim, al-Imam at-Tirmidhi katika al-Jami' ameitaja, Na pia imeshereheshwa na wanawazuoni wengi akiwemo Al-Qadhi Iyadhi ibn Musa Al-Andalusi amesherehesha hadithi kwa kitabu mustaqil, akiwemo Al-Imamu Ar-Rafi'i Ash-Shafi'i rahimahullah amesherehesha kwa kitabu maalum, akiwemo Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah amesherehesha kwa kirefu katika Fathul Bari, akiwemo Al-Imamu Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala ameandika kitabu maalum akiisherehesha hadithi ya Ummi Zar'i. Hadithi hii ni kisa ambacho Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha alikuwa akimsimulia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa alikuwa anasimuliwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yastami', na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasikiliza. Na ndio maana al-Imamu Tirmidhi kule akaja akasema babu samari ma'al ahli, huu ni mlango wa kujisa pamoja na ahli, yani ikawa mwafanya mazungumzo ya usiku yale kuitwa kujisa kule. Sasa anaisimulia ni Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema jalasat 11 imra'atan fataahadna wataaqadna alla yaktumna min asrari azwajihinna shay'a. Walikaa wanawake 11 katika jahiliya, wakaahidiana na wakala yamini, wakala kiapo, wakafunga mkataba ya kwamba wasifiche katika habari za waume zao kitu chochote, kila mmoja amueleze mume wake kinaga ubaga, hakuna kumwacha, ni mwema au ni muovu, yani ni mtu salih au talih, mtaje ueleze hapo ni nani mume wako wewe, yukoje tabia zake na mwenendo wake. Qalat alula zawji lahmu jamalin ghath ala ra'si jabalin wa'r fala sahlun fayurtaqa wala saminun fayuntaqal. وقالت الثانية زوجي لا أبث خبره إني أخاف ألا أذره إن أذكره أذكر عجره وبجره. قالت الثالثة زوجي العشنق إن أنطق أطلق وإن أسكت أعلق. Twende haba haba, sio yule wa kwanza yule dhammat zawjaha dhamman dhalilan, yule wa kwanza amemsema vibaya kabisa mume wake, asema zawji lahmu jamalin ghath, ay kalahmi jamalin ghath, mume wangu mimi alivyo ni kama lile jinyama la ngamia gumu. Yani tafuta katika mwili wa ngamia pale, wapi penye nyama ngumu? Labda kwenye goti, sio? Sasa umekatiwa jinyama la goti likachemshwa sijui au limechomwa, afu mbwa kula hiyo, anza kuminyana nalo, utangoa meno. Kwa zauji lahmu jamalin ghath, ile nyama ngamia ngumu kabisa, tena ala rasi jabal, katika riwaya imekuja wa'ar. Nyama hiyo ngumu iko juu ya kilele cha mlima, tena mlima wenyewe wenye kuteleza, ukipanda wateleza, ukipanda wateleza. Ala rasi jabal wa'ar fala sahlun fayurtaqa wala saminun fayuntaqal. Mlima si mwepesi ukaweza kupandwa, kwamba waweza kupanda mara moja ukashuka, la, mlima ni mgumu, na nyama yenyewe si nyama iliyonona kwamba waweza ukaichukua ukaigurisha ikagurishwa ikapelekwa nyumbani, huwezi.
Kimpelekea mtu pia atakudharau, ataona huyu bwana nyama gani hii. Huyo ndiyo mume wake alivyo. Kazungumza maneno hayo tu, lakini kazungumza maneno marefu ya kisherehesho, marefu mno, kwamba atakusema mume wangu ana tabia ngumu, hachukuliki, habebeki, hashauriki. Sasa kuna watu wako namna hiyo na wake zao, tazammut na atashaddud kwa wake zao, mtu msusuavu, fadh ghalidhul qalb kwa wake zake. Sasa kama atapewa nafasi huyu mke azungumze bila ya kukutaja wewe wala yeye asitajwe, aseme huko aliko, akikueleza namna hii, bila shaka wewe ni mtu mbovu, mtu mbaya. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Istawsu bin nisa'i khaira, kamataneni na wasia wangu kwa wanawake kwa kheri. Istawsu, kwa maana kamataneni na wasia wangu, shikamaneni na ule wasia wangu kwa wanawake kwa kuwafanyia kheri. Sasa kheri ni kuwa wewe ni mutazammit kwa mke wako, abus shadid, huambiliki, wewe ni wewe tu. Hili jambo si la sawa. Kwa hiyo wenye tabia hii wajirekebishe. Khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule aliye mbora wenu kwa ahli wake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa ahli zangu. Sasa huyo ni wa kwanza. Yule wa pili akasema zauji la abuthu khabara, mume wangu mimi sitazielezea habari zake. La abuthu khabara in adhkuruhu inni akhafu alla adhara. Pana tafsiri mbili za wanazuoni hapo kwa inavyokumbuka. Kuna wanaosema kwamba la pale muqhama zaida litakid, kwamba inni akhafu alla adhara, kwa maana inni akhafu an adhara, mimi naogopea nitamwacha huyu, kwa maana wataachana, atapewa talaka, kwa sababu in adhkuruhu adhkuru ujarahu wa bujarahu, nikimtaja huyu nitataja habari zake za ndani na za nje, ndani huku kindani ndani na kinje nje, sitambakisha. Lakini pia inaambiwa kwamba la iko pale pale na maana yake ni an-nafyu, inni akhafu alla adhara, mimi naogopea kutomuacha, kwa maana nikianza kuzungumza sasa hivi sitamaliza, habari zake ni ndefu sana, si nzuri, habari zake ndefu. In adhkuruhu adhkuru ujarahu wa bujara, nikimtaja basi nitayataja mambo yake ya ndani na mambo yake ya nje. Na yule watatu akasema zawji al-ashannaq, in antiq utallaq wa in askut uallaq, mume wangu mimi ni al-ashannaq. Al-ashannaq ni jitu moja tawil kidha aridh, jitu moja refu, jismu al-bighali wa ahlamu al-asafir, ni jitu ambalo lina mwili kama wa nyumbu vile kubwa, lakini ana akili ndogo kama ya usigi. Yani mume wangu hayumo, zuzu, ndo maana yake. Jitu kubwa lakini ana akili ya kitoto. Sasa in antiq, mimi nikizungumza, utallaq, nitaachwa. Wa in askut uallaq, na nikikaa kimya nikinyamaza nitatungikwa mimi, nitakuwa ni kama vile si kuna mume, nitakuwa ni muallaqa. Basi naishi naye hivyo hivyo kwa sababu tushazaa, twenda tu, lakini hamna kitu hapo. Ndio wewe au muda upo eh?
Yule wa nne akasema qalat ar-rabi'a zawji kalayli Tihama la harrun wala qurrun wala makhafata wala saama. Zawji kalayli Tihama, mume wangu mimi ni kama usiku wa sehemu za Tihama. Tihama ni khilafu ya Najd, ile miji iliyoko katika tambarare ambayo ni janubu al-Hijaz mpaka Yaman. Kalaili Tihama la harrun, hakuna joto, wala qur, wala hakuna baridi, wala makhafata wala saama, wala hapana hofu ukikaa naye upate hofu, wala hakuna kukimwa upate na kuchoka ukikaa naye, wafurahi. Janibuhu ma'mun, ni mtu ambaye ukikaa naye uko katika amani, kwa sababu uko na mume. Sikatokea kuomba mwiko tu aanza kukimbia yeye, aya komba mwiko mbio. Ni mtu shujaa, ukikaa naye huogopi, ana maneno mazuri, hutaki aondoke wala amalize maneno, kwa namna anavyozungumza kwa uzuri na mke wake. Zauji kalaili Tihama la harrun wala qurrun wala makhafata wala saama. Nani ambaye hapendi kusifiwa namna hii na mkewe akiwa yeye mwenye hayupo mbele za watu wengine? Lakini utasifiwa tu wakati tabia hiyo wewe huna. Kwa hii ni tabia njema kuonyesha huyu mume alikuwa ni mtu mzuri. Qalat al-khamisa, nitakuwa nakwenda haraka haraka kidogo kwa sababu kuna mahali shahid. Mahali shahidi ni mwisho. Qalat al-khamisa, sawa, zawji in dakhala fahid wa in kharaja asid wala yasalu amma ahid. Mume wangu mimi akiingia anakuwa kama vile duma. In dakhala asid ay fahid, akiingia anakuwa kama vile duma. Duma ni katika aina ya nani? Chui. Ana sifa fulani. Wa in kharaj asid, lakini akitoka anakuwa simba. Wala yasalu amma ahid, katika tabia yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo akiingia ndani, wanasema katika sifa alizokuwa nazo Fahd ni kathratu naum. Akiingia katika ile arini yake hulala sana, anapumzika tu, yuko nyumbani, hana kero na watu wala hana gubu. Lakini akitoka nje huko watu wanamuogopa, ni simba. Na wale yeye haulizii ulizii vile alivyokuwa ameviacha ameviahidi. Ametoa shilingi 1000, kanunue kitu fulani, imebaki 200. 200 yangu iko wapi? Imebaki 50. Hivi, mbona hivi? Mbona hivi? Haulizi ulizi, hana gubu. Mimi nimeleta majogoo mawili hapa, mbona mguu mmoja siuoni hapa? Paja liko wapi hapa? Choyo. Choyo kuliko. Kuna wanaume wako namna hiyo, wana tabia hizo. Yeye akaa jikoni ahesabu zile finyango zilizokuwa katika chungu. Vitu vidogo vidogo hivi, gubu, watu wanaitwa wenye gubu wale. Wanawake huwachukia wanaume wa namna hiyo. Na yule ambaye yataghafal, sio mughaffal, ambaye yataghafal, ajifanya kama hajaona hivyo, kwa sababu mapungufu ni mengi. Sasa ajifanya kama vile hujaona wakati mwingine, hupatilizi vitu vidogo vidogo, ile ni katika tabia njema. Sio mughaffal kwamba watu wafanya mambo waharibu, wewe ni zuka lipo tu hapo, mambo yaharibika, wewe upo tu. La, si mughaffal, bali yataghafal. Huyu ndio mwanamme wa kisawasawa. Ukipatiliza utaharibu. Kwa hiyo mwanamme wa tano aliyetajwa hapa ni huyo. Wa sita ni mwanamme mwenye tabia mbaya. Anasema yule, qalat as-sadisa zawji in akala laf wa in shariba ishtaf wa in ittaja'a altaf la yuliju al-kaf liya'lam al-bath. Zawji in akala laf, hili jibu langu hili likila lamaliza kila kitu. Pelekewa maamri saba, kapelekewa chapati tano, kapelekewa michuzi, kapelekewa hukuti kitu, atakula kila kitu hapo, futa kila kitu. Wa in shariba ishtaftu, Kama si nzima ya chai atamaliza, kama kuna jagi la juisi atakunywa atamaliza. Lakini wa in ittaja'a altaf, likilala bwana lajikunja kama tairi vile. La yuliju alkaf liya'lama albath, haingizi hata mkono wake kwangu ili akazijua zile huzni. Albath maana yake ni huzn. Kwa hiyo yeye ni mtu mbinafsi. Maneno haya anayasimulia Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, anamsimulia Mtume Sayyidul Mursalin sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yastami', na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikiliza habari hizi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuna wanaume wana tabia hizo, muulize kula sana tu, lakini kujua huzuni ya mke wake, ukoje, umeshindaje, imekuwaje hali yako, akazungumza maneno mazuri kwa mke wake, akamuondoshea huzuni yake na hamu yake. Yeye hayuko hivyo, yeye anajijali yeye mwenyewe binafsi. Akigusa, usiniguse mimi bwana. Ah, wewe mwanamume vipi? Sasa hizi ni katika tabia mbaya ambazo wanawake hawazipendi. Qalat as-sabi'a zawji ghayaya, kwa mad, zawji ghayaya au ayaya tabaqa kullu da'in lahu da shajjaki au fallaki au jamaa kullan laki. Dhamun dhalilun aidan. Asema mume wangu mimi ni ghayaya, yani alghay, sawa, kwa ghaini imesemwa ghayaya au pale pana shakku ya rawi, au ayaya, kwamba mume wangu mimi ni jitu jipumbavu, au ni alai, kwa maana al'i au ayiyun, moja mambo mawili, pana sifa mbili, moja katika hizo au zote. Kwanza ni mtu ambaye la yastati'u an yusila ila muradihi, an yasila ila muradihi bi awjaz al-ibara, ambayo ni ai, yani mtu si fasaha wa kuzungumza, au ni mtu ambaye la yastati'u al-wusula ila an-nisa, la yastati'u an yujami'a an-nisa, hawezi kumjami mwanamke, hawezi kuwaingilia wanawake. Moja katika sifa hizo. Afana Allah wa iyyakum. Matatizo makubwa katika asri hii sasa hivi. Tabaqa ni mwenye kuzibwa, hana khairi, yani la khaira fihi, alkhairu la yadkhulu min fawqi wala min tahti. Tabaqa ni jitu lisilo na khairi. Shajjaki au fallaki au jamaa kullan laki, lakini ili jitu hili liko na tabia hii, akianza kukupiga bwana, atakupasua kichwa au atakuvunja mfupa au atakukusanyia yote mawili, au jamaa kullan laki, au atakusanya yote mawili kwako. Yani wakimpiga mke wake anamponda, piga kweli kweli, utakuta mwanamke kangolewa jino, sio kavunjwa kitu gani, hamjasikia haya? Wewe mbona umpige mke wako namna hii kama unavyompiga ng'ombe? Mbona wapiga kama mpiga mwizi huko mtaani, mwizi anapopigwa? Huyu si mke wako huyu, si mama wa watoto wako huyu, mbona umpige namna hii? Hana adabu huyu mwanamke. Mwanamume hawi hivyo. Sasa huyu mwanamke wa saba amelalamikia hili la mume wake kwamba ni mtu mwenye tabia hiyo, tabaqa zawji ghayayau au ayayau tabaqau shajjaki au fallaki au jamaa kullan laki. Yule wanane akasema, akamsifu mume wake kidogo. Qalat athamina zawji almassu massu arnabu warihu rihu zarnabu. Amsifie kwa uzuri kabisa. Mume wangu mimi ule mguso wake alivyo laini, au alipokuwa mguso ulivyokuwa laini ni kama mguso wa sungura. Sungura manyoya yake yako laini, na yeye yuko laini, na rihi harufu yake inayotoka hunukia harufu nzuri ya manukato. Zarnab ni aina ya mti ambao yustatabu bih, hufanywa manukato, hufanywa ud, ukapata harufu nzuri. Kwa hiyo ni mtu yuko Mlaini wa kitabia, lakini pia mwenye harufu nzuri. Wanawake hupenda bwana wanaume wenye harufu nzuri. Wenyewe wanakuambia mwanamume kuna kikwapa bwana, waingia majasho yako hivyo hivyo nuka. Wanawake pia hawapendi, wanataka usafi, kama vile ambavyo wewe hupendi kusikia harufu mbaya, basi na mke wako asisikie kutoka kwako harufu mbaya. Na ndiyo maana na hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kuingia nyumbani kwake alikuwa anapiga mswaki ili asinuke harufu mbaya. Na kila mara Mtume sallallahu alaihi wasallam hutia tib katika mwili wake au katika nguo zake ili anukie vizuri, kwa sababu kama vile ambavyo wewe wapenda mke wako ajipambe kwa ajili yako, basi na wanawake na wao wanapenda waume zao wajipambe kwa ajili yao. Akuvumilia tu na maarufu yako mabaya mabaya, na kwa sababu uambiliki, kwa sababu we mkali sana, wewe wajua sana, akikwambia utamuumiza sasa hivi. Lakini na wao wapenda mambo haya. Wewe weka sanduku la maoni tu nyumbani kwako, alafu utaona habari zako. Yule wa tisa, qalat at-tasi'a zawji rafi'u al-imad, zawji rafi'u al-imad tawil an-nijad, zawji rafi'u al-imad tawil an-nijad عظيم الرماد قريب البيت من النادي. Ni wa tisa huyo. Anasema mume wangu mimi ni mrefu wa kimo. Kinaya hiyo. Anasema imadi, lakini anakusudia kwamba huyu ni mrefu wa kimo, sababu jengo lako likiwa refu ina maana wewe utakuwa mrefu. Sawa? Kama hema lako umelijenga refu, ina maana wewe ni mrefu. Kwa mume wangu mimi ni mrefu wa kimo, na ni mrefu lile fagalia lile kutilia nini, lile ala lile kutilia panga lile kutilia jambia, pia lile ni refu, linaonyesha kwamba huyu mtu ni mrefu. Sawa? Lakini pia adhimu ramad, mkarimu, kinaya kwa maana kwamba ni mwingi wa majivu. Sawa? Ikisema mwingi wa majivu, mkubwa wa majivu, kwa maana ni kinaya cha nini? Kwamba huyu ni mkarimu, wageni haweshi nyumbani kwake, kila mara moto wawaka kwake, akiwapikia na kuwakirimu wageni wake. Karibu albayt minan nadi, na nyumba yake ni mkaribu wa nyumba katika maskani, kwenye ile maskani. Yeye haendi mbali na watu kwamba wajua ukikaa karibu karibu hapa ndugu hawaishi, enda huko. Ukitaka kwenda mpaka ufikirie bwana, kwa babi huko, wala usije huko mbali. Kuna watu ni wachoyo, kwa watafuta makazi ya mbali ili watu wasiwakusudie, wasiende kwao. Lakini yeye makazi yake kayaweka karibu na watu, karibu na maskani za watu, ili watu wakiwa na shida yoyote kwenye nyumba yake waweze kufika kwa wepesi. Huyu ni mwanamke wa tisa. Mwanamke wa kumi, qalat al-ashira zawji Malik, wama Malik, Malik khairun min dhalik, lahu ibilun kathiratu al-mabarik qalilatu al-masarih, idha sami'na sawta al-mizhar ayqanna annahunna hawalik. Zawji Malikun, mimi mume wangu jina lake anaitwa Malik. Wama Malik, ta'dhim na tafkhim. Unajua Malik wewe? Nani Malik? Malikun khairun min dhalik, huyo Maliki ni mtu bora zaidi kuliko hivyo mnavyofikiria nyinyi, ni mtu mzuri kabisa. Lahu ibilun kathiratul mabarik, yeye anangamia wengi, anangamia ambao ni wingi wa kupiga magoti katika saha, katika ile nyumba, hawendi mbali. Qalilatul masarih, ni wachache wa kwenda kwenye malisho huko. Kwa maana anamsifia kwa karam waljud, kwamba ni mtu karimu katika wanyama wake aliowafuga. Sio wote anawapeleka mbali malishoni, kuna wengine wamezagaazagaa pale nyumbani. Qalilatul masarih idha sami'na sawta almizhar, wanaposikia sauti tu ya tarumbeta au ya firimbi. Manake wageni wakikaribia kunapigwa firimbi pale. Sasa wakisikia sauti ya firimbi, aiqanna annahunna hawalik, wanayaqini hao ngamia hao kwamba wao ni wenye kuchinjwa tu, ni wenye kuangamia, kwamba aha, wageni waja twachinjwa sasa. Anamsifia kwa ukarimu mume wake. Huyo ni mwanamke wa 10. Qalat alhadiyata ashara, akasema mwanamke wa 11, zauji Abu Zar'in wama Abu Zar'in anasa min huliyin adudayya au malaa min shahmin adudayya anasa min huliyin udhunayya وملأ من شحم عضدي فبجحني فبجحت نفسي. Anasema mwanamke wa 11, mume wangu mimi anaitwa Abu Zar'i. Wamjua Abu Zar'i ni nani? Abu Zar'i. Abu Zar'i anasema mwanamke huyu ameyajaza masikio yangu mimi kwa vipambo. Anasa min huliyin udhunayya, ameyajaza vipambo masikio yangu mawili. Wa malaa min shahmin adudayya, amejaza lehemu, amejaza shahm, mafuta katika panya wangu, katika mikono yangu imejaa, nimenona mimi kwenye panya wa mkono amejaa mwanamke, kwa sababu ala ashiba. Wabajjahni, na akanifurahisha mimi. Fabajahat ilayya nafsi, na nikafurahikia mimi kwa nafsi yangu. Wajadani fi ahli ghunaimatin bishiqqin, pana maana mbili bishiq. Asema mimi amenikuta kwa watu wa familia yenye vijibuzi vidogo vichache, ghunaima kwa tasghir. Wajadani fi ahli ghunaimatin bishiqqin, alinikuta mimi niko katika familia ya watu wenye vijibuzi kidogo, tena kwa tabu ya nafsi. Bishiq yani bishiq al-anfus, hii ni moja katika tafsiri. Bishiq ay ismu al-makan, huko sehemu ya shiq. Aliponichukua mimi huko shiq, huko kwetu, alinikuta mimi ni mtu katika familia watu maskini wenye vijibuzi vichache. Faja'alani fi ahli sahilin wa atitin wa daisin wa munaq, akanijali akanifanya mimi sasa nimebadilika, nikawa ni mtu wa kumiliki mafarasi. Sahil ni ile sauti inatoka kwa farasi, mlio. Kwa hiyo akamtaja farasi kwa sauti yake, kama vile kusema mimi nikakutana na nyau, maana yake nini? Kuku, paka. Kwa akautaja mlio, sio? Kwa hiyo akanifanya mimi kuwa ni katika watu wenye kumiliki swahili, yani farasi, wa atiti. Atiti ni mlio wa ngamia, na watu wenye kumiliki ngamia, sawa, na watu wenye kumiliki mazao, mazao yale ya kutwangwa na yale yenye kuchambuliwa kwa kupetwa, tanqiya wa munaq. Fajalani fi ahli sahilin wa atitin wa daisin wa munaq. Fa'indahu aqulu fala uqabbah wa arqudu fa atasabbah wa ashrabu fa ataqannah. Hapa ndio mahali pa ushahidi. Alafu kuna maneno mengine mbele yatakuja huko, ndio yatatilia nguvu hapa. Anasema yule mwanamke, mimi ninazungumza wala sikebehiwe mimi, hanibeui wala hanifanyii mimi istihzai. Kiangalia wewe zungumza nini bwana, mke wako akisema tayari umemkaripia umekuja. Mimi siko hivyo, nazungumza nitakavyo mbele yake, na ninalala mimi napambaukiwa na asubuhi kwa raha na mustarehe, na ninakunywa mpaka ninakata kiu. Kwa maana ni mtu niko katika hali ya amani, sina masimango kwa mume wangu. Amenitoa kwenye ufakiri, amenipa alichonipa, sawa, na wala hajanikebei mimi kwamba wewe huko kwenu kuna masofa kama haya, simkalia mikeka tu kule, kuna kitanda kama hiki, kuna nyumba kama hii, kuna gari kwenu, nyinyi si maskini tu, babako ana nini, tabaskeli ana. Kuna watu huwa wasimanga wake zao wakawaambia maneno mabaya mabaya, kwa sababu tu Allah amewakunjulia wao sehemu katika vipato, wakawa wana wasimanga wake zao na kuwasema vibaya.
Mwanamke huyu kutokana na mahasini aliyofanyiwa na Abu Zar'i akamsifia mama yake Abu Zar'i, akasema ummu Abi Zar'i fama ummu Abi Zar'i uqumuha radah wa baytuha fasah bintu Abi Zar'i fama bintu Abi Zar'i. Akamsifia mpaka binti wa Abu Zar'i, akasema taw'u abiha wa taw'u ummiha wa ghaidhu jaratiha wa mil'u kisaiha jariyatu Abi Zar'i fama jariyatu Abi Zar'i la tabuthu hadithana tabthitha wala tunaqithu miratana tanqitha ibnu Abi Zar'i fama ibnu Abi Zar'i madja'uhu kamasal shatba yushbi'uhu dhira'u al-jafra. Angalia kwa yale mahaba aliyokuwa nayo kwa Abu Zar'i, akamsifu Abu Zar'i mwenyewe, akamsifu mama yake, yani mama mkwe sasa huyo, maana pia wanatabu wakati mwingine, akamsifu binti wa Abu Zar'i, akamsifu jaria wa Abu Zar'i, akawasifu watu wote mpaka mbwa wa Abu Zar'i, kwa namna yale mahaba ambayo ameyapata kwa mume yule. Nitaparuka hapo. Akasema yule mwanamke, fakharaja Abu Zar'i wal awtab tumhad falaqiya imra'atan ma'aha waladayn laha au ma'aha waladani laha kalfahdayn yal'abani min tahti khasriha birummanatayn fatallaqani wa nakahaha. Abu Zar'i naye sasa aliharibu hapo. Siku moja alitoka wakati wa asubuhi asubuhi, na hali ya kuwa maziwa yanakamuliwa, wal awtabu tumdakh, akakutana na mwanamke mmoja akiwa na watoto wake wawili, anawanyonyesha mwenyewe kama vile vijifahdi viwili, vijiduma viwili vijidogo, vikinyonya kwa mama yao kwenye manyonyo yake kama vile makomamanga mawili. Alipomuona Abu Zari mwanamke yule, fatallaqani wa nakahaha, akaniacha mimi akamuoa mwanamke yule. Wanakahtu ba'dahu rajulan sariya rakiba shariya wa akhadha khatiya wa araha alayya min kulli ni'am wa araha alayya ni'aman thariya. Akasema maneno haya, mimi nami nikaolewa na mwanamme sariya, ay sayyidan wa sharifa, nikaolewa na mwanamme mmoja mtukufu sana, bwana mkubwa, aliyekuwa anayepanda farasi, anayekwenda haraka, anayebeba mkuki, akamsifia hivyo, na akanipa mimi kila namna ya neema. Faqala kuli umma zar'i wa miri ahlaki, kula Ummu Zar'i na wape uchukule pia jamaa zako, peleka kwenu pia. Akamfanyia ihsani bwana yule Ummu Zar'i. Lakini asema Ummu Zar'i akasema, walau jama'tu au fa'atani, akasema falau jama'tu jami'a ma a'tanihi ma balagha asghara aniyati Abi Zar'i. Yule mwanamume alikuwa tajiri, akampa kila kitu, chukua hiki chako na vingine peleka kwenu kwa watu wenu. Lakini anasema lau kama ningelikusanya mambo vitu vyote alivyonipa mimi, basi visingeweza kufikia hata chombo kidogo cha Abu Zar'i. Lau jama'tu jami'a ma a'tanihi ma balagha asghara aniyati Abi Zar'i. Naam, ningekusanya vitu vyote alivyonipa, basi visingeweza kufikia hata chombo kidogo tu cha Abu Zar'i. Si kwamba Abu Zar'i alimpa vitu vingi, bali alimpa mema mengi na ihsani nyingi na fadhila nyingi, na akaishi naye kwa uzuri kiasi ambacho mwanamke huyu hakusahau fadhila na ihsani ya Abu Zar'i, kwa sababu akisema hakebehewi, yuko katika hali ya amani, yuko katika hali ya upendo, apendwa na Abu Zar'i, na isitoshe ndiye mume wake wa kwanza. Naqil fuadaka haythu shi'ta min alhawa ma alhubbu illa lilhabibi alawwali wa kam min manzilin alafuhu alfata daiman au abadan, nasemaje, وحنينه أبدا لأول منزل. بارك الله يا أبا عبد الله، Barakallahu fik. Kwa yule mwanamke akawa pamoja kwamba ameolewa na mwanamume mwingine, lakini bado ihsani za Abu Zar'i na mume wake wa kwanza anamkumbuka. Unajua Mtume swalla salam alisemaje baada ya kusikia maneno yote haya kutoka kwa Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu ta'ala anha? Akamwambia Aisha radhiallahu anha, taaliki fupi tu, kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in. Katika baadhi ya riwaya zimekuja ghaira anni la utalliquki, mimi kwako wewe ni kama Abu Zar'i na Ummu Zar'i, isipokuwa mimi sitakuacha wewe. Sasa mahali shahidi ni kwamba kuna faida nyingi zimetajwa. Ukirejea vitabu vilivyovitaja vya wanawazuoni wa Kiislamu wakubwa, kina Al-Qadhi Iyadhi, kina Al-Imam Muhammad bin Abd al-Karim Al-Rafi'i, kina Al-Imam Jalaluddin Suyuti, Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani katika shuruhati zao na wengineo katika hadithi hii wanataja faida nyingi sana. Makamu haya hayakutukunjukii sisi kuyafafanua hayo, lakini hii ni ramz, ni ishara ndogo tu, au ghaidhu min faidh, kama ishara ya kuonyesha kwamba wanawake wanahitaji husnul muashara, matangamano yaliyo mazuri, na hasa ulimi. Ulimi hiki kiungo ni hatari sana. Kwa hiyo tuchunge ndimi zetu, tusiseme isipokuwa kheri, tuangalie wanawake kwa wema, kwa sababu wao ni madhaifu na sisi tumewakamata wao, na zimehalalishwa furuji kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na tumechukua kwa ahadi na amana ya Allah jalla wa ala. Kwa hiyo tuishi nao kwa wema. Na hapa tunapozungumza kuhusu nao kuishi nao kwa wema ni kuchunga katika wema ni kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuhakikisha sisi tunawasimamia katika jambo lao la imani na itikad, jambo lao la ibadat na maisha ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Tuliangalia hilo na yale mambo ya kibinadamu ya muamala baina yetu na sisi na wao yako ambayo tunapishana, sisi tuna udhaifu na wao wana udhaifu mkubwa zaidi. Sasa wewe ushatambua kwamba wewe una madhaifu na anakuvumilia, basi yale yake makubwa zaidi wewe yavumilie, yarekebishe kidogo kidogo. Mwanamke aweza akawa mzuri mzuri kweli kweli wa sura, mzuri wa tabia, ana dini, lakini kupika hajui, ndio shida yake. Utaleta vitu vizuri vizuri, hajui kupika, hakulelewa hivyo. Wewe utamwacha mke huyo kwa sababu hajui kupika? Si ukale kafeteria huko au simfundishe? Utakuwa huna akili. Hizi kheri zote hizi wewe wafikiria kula tu. Mwanamke ataka kupika hawezi bwana, ulete samaki kamharibu mahali fulani watu wala vizuri. Usiwe namna hiyo, sio sawa. Sawa. Au kwa sababu mwanamke mchafu mchafu, mara utakuta sufuria za ukoko ziko chini ya mvungu huko. Nimeguswa hapa, naona wakati umefika saa 2 kamili. Nilikuwa kidogo nataka niwasagie sagie kidogo hivi niwakumbushe, lakini kukumbushana. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mimi yangu ni hayo. Tuizingatie hadithi ya Ummi Zar'i, na najua hapa wengi katika sisi ni tulabu ilm, tunaweza kufungua vitabu tukasoma. Hebu irejeeni hadithi nzuri sana, iko katika Sahihu al-Bukhari, iko katika Jami'u Tirmidhi na vitabu vingine vya. Hebu isomeni kwa makini kabisa na shuruhat, pengine mkapata maana nzuri zaidi kuliko nilivyoeleza hapa. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.